Masanja Television. We do gospel.
Yes, harakati zimekuwa nyingi sana leo na nimeamua kufika sehemu ambapo mazoezi yanaendelea. Bon Kings wana event yao siku ya Jumapili. Sasa leo ndo siku ambayo wanafanya rehearsal ya mambo ambayo mazuri tutaenda kuyaona siku ya Jumapili. Kuna events, napiga nao story, nipo na wanyama hapa ndani ya gospel. Inakuwaje?
Fresh sana, mambo vipi?
Huyu hapa anaitwa Rama. Brother Joe, inakuwaje?
Aseni poa sana ise. Amen.
Ah.
Mambo vipi? Poa sana ise.
Shwari.
Shwari sana.
Harakati zinasemaje?
Haleluya, haleluya.
Kuna Beda Andrew, inakuwaje mzee?
Kama kawa, niko poa sana.
Shwari. Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia ese.
Sawa. Bwana Joe, naomba ulizungumzie hili ambalo linaendelea. Maandalizi yanaendeleaje?
I say big time, Mungu ni mwema, kila kitu kinaenda vizuri, tunaona wana muziki inaendelea kulia, glory be to God, and kila kitu kinaendelea vizuri na ni kwa utukufu wa Mungu. So everything is gonna be good. It's the moment before the king. I'm telling you, it's gonna be fire. Yeah, that's what I can say. Yeah.
Watu wanatamani kufahamu event inaenda kwa jina gani, siku gani, na waimbaji ambao watakuwepo kujoin pamoja na Bon Kings ni kina nani?
Yeah, hii event inaitwa Bon Kings Live in Concert, lakini imebeba theme kubwa kwamba a moment before the king, yani wakati mbele za mfalme. Ndio imebeba event nzima, na kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri mbele ya mfalme siku hiyo. Itakuwa raha sana mbele ya mfalme wetu, Mungu wetu, baba yetu. Lakini pia tuko peke yetu, kuna tumewashirikisha wengi kama unavyoona hapa, tuko na Beda Andrew pamoja na Zoravo, tutakuwa nao kwenye set. Lakini pia kuna rappers wengine tumewalika kama kuna Novik, yupo Peter Banzi, Eternal House pamoja na Frank Jamrock.
Okay. Sawa, njoo mzee, njoo mzee, njoo mzee. Ah, mzee mwana hip hop sana sema. Inakuwaje baba?
Poa sana ise.
Sawa, watu wanategemea mazuri kutoka kwenu Bon Kings. Unaweza ukazungumzia kidogo kwamba tutegemee nini kutokea kwenu, kwa sababu mpo kwenye rehearsal sasa hivi, harakati za maandalizi yanaendelea.
Kwanza sisi hatutafanya wenyewe, atafanya Mungu mwenyewe. Yaani sisi tutafanya kama kuwakilisha, kwa sababu tumepewa, tumeambiwa yani nendeni mkafikie mataifa yote, umeona? Kwa hiyo sisi tutafika pale kufanya tulichoagizwa na Baba. So tutafanya mziki wa rap kwa style ya tofauti, kwa sababu unajua watu wamezoea kuwa rap ni ku rap rap tu. Kwa hiyo Bon Kings tunaonyesha kuwa kwamba sisi tuna rap in spirit. Ya, kwa hiyo pale watu wataabudu, itakuwa ni ibada kama ibada nyingine tu. Haleluya.
Watu wanatamani kufahamu ni wapi ambapo event itafanyika na tarehe ngapi?
Event itakuwa Millennium Towers Makumbusho. LPF Towers floor ya 14. Majira ya saa 8 mchana kwenda saa 9 pale miziki itakuwa imeshaanza kulia mida hiyo. Kwa hiyo mpaka saa 12 tunakuwa tumefunga. Kwa hiyo hakuna excuse yoyote, na ukikosa tutakumisi sana.
Free entry.
Ya, ni kiingilio ni moyo wako. Ya, kwa sababu ni bure kabisa. Karibu sana, usiogope.
E bwana, unaweza ukashuhudia noten za mshikaji katika kuongea na matamshi yake yapo kizazi sana. Sasa ni wewe unakosaje? Msitue mwanao, msitue mwanae, basi wote tu join kuna bonge la event ambalo Wanyamwezi wote watadondoka pale. Ashakwambia Bon Kings watakuwepo, Beda Andrew, Zoravo, Frank Jamlak, Peter Banzi, wana hip hop wote hao, na watu wategemee kuna uraini uraini fulani hivi.
Ulaini sielewi ni nini. Unapomaanisha, sio unamaanisha nini ulaini?
Nimekutana na mzee mwenyewe. Inakuwaje mzee?
Shwari.
Shwari.
Poa kabisa.
Harakati za semaji.
Fresh sana.
Umekuwa moja kati ya watu ambao mpo katika events ambayo imeandaliwa na Bon Kings, wagumu, watu wanasema wazee wagumu, wadau.
Wadau wa kupasuka.
Ni Bon Kings.
I'm a born king. Yeah, man.
Wewe unategemea, tutegemee nini mazuri kutoka kwako?
Watu watarajie kwanza kukutana na Mungu kwa sababu we'll be talking or we'll be speaking much of the word of God. Kwa hiyo kikubwa sana cha kwanza watu wakutane na Mungu wao, na tunapokuwa tunaongelea a moment before the king, maana yake it's not about us, it's about he who made us being the sons. You understand me? Kwa hiyo yani watu watarajie tu kukutana na baba yao mfalme wa wafalme. Kwa hiyo tutaenjoy sana katika
Zoravo kama ataka kuchanika hivi.
Sema sawa. Tupo na Beda Andrew, bro. Inakuwaje?
Kama kawa.
Tutegemee nini
Surprises. Surprises. Yani kwa sababu kuna namna fulani ni kama wamenzoea, lakini wategemee vitu vingine.
mazuri yale haya?
So waje.
Wanaweza kashangaa na ushakuwa mgumu da.
Hawezi kuamini yani.
Sawa, Zoravo. Zoravo una kazi nafanya vizuri sana. Unafikiri hiyo ndo sababu ya wewe kuwa moja kati ya watu ambao wamechaguliwa kujoin katika bond kubwa hii ambayo Born Kings wameitengeneza kuna event yao au ni nini haswa?
Mbali na kazi, mimi Born Kings ni ndugu zangu, ni familia, kwa hiyo they needed me and I showed up. I'm here for the family. This is a family.
Hizi ndo timu ambayo itakuhudumia siku ya Jumapili. Unakosaje sasa?
Masanja Television, we do gospel.